Habari za wakati huu mtazamaji wa J&R Mtita TV, mimi naitwa Babu Ali, na pointi ya msingi kabla ya yote, fanya kusubscribe ili wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV, na pia fanya kutufollow kupitia Instagram kama JR Mtita TV. Baada ya kuanza msimu kwa kasi akifunga mabao 11 katika mechi 7 za mwanzo za mashindano, striker wa Yanga Fiston Mayele amesema kazi bado haijaisha, kwani anataka rekodi zaidi msimu huu. Mayele alianza kwa kuifunga Simba mabao mawili katika mechi ya Ngao Jamii ambayo Yanga ilishinda 2-1, kisha akafunga bao 1-1 kwenye mechi ya Ligi Kuu Bara dhidi ya Polisi Tanzania, Coastal Union na Mtibwa Sugar kabla ya kucheza michezo miwili ya raundi ya awali ya Ligi ya Mabingwa Afrika dhidi ya Zalan ya Sudan Kusini na kufunga kwa hat-trick 2 kwa kila mechi. Nyota huyo kutoka DRC Congo aliyemaliza msimu uliopita na mabao 16, moja pungufu na aliyekuwa nayo kinara George Mpole wa Geita Gold, amesema kwamba ameshajua ni wapi alikosea msimu huo na sasa amejipanga kupiga kazi kwelikweli na kuweka heshima ndani na nje ya nchi. Nikimnukuu anasema, msimu uliopita haukuwa mbaya kwangu na kwa Yanga kiujumla, ila kuna baadhi ya sehemu tuliteleza na kushindwa kufikia baadhi ya malengo binafsi na ya klabu kwa ujumla, licha tulimaliza asilimia kubwa sana kile tulichokipanga, amesema Mayele, na kuongeza kuwa kama klabu tumejipanga kuendelea tulipoishia, ila binafsi naamini kufanya vizuri zaidi. Naamini Yanga ya msimu huu ni bora zaidi, kuna kila aina ya mchezaji anayeweza kuibeba timu hiyo, hivyo naamini kwa mchango mkubwa wa wenzangu nitafanya makubwa zaidi. Mayele alifafanua kwamba kila mchezaji anatamani kuwa bora na kuchangia mafanikio ya timu kutokana na eneo lake analocheza. Kipa hataki kufungwa wala beki hataki kupitwa, hivyo na mimi kama mshambuliaji natamani kufunga zaidi na ikiwezekana kuvunja na kuweka rekodi zilizopo kwenye ligi ya ndani na kimataifa, hivyo nipo tayari kuipambania Yanga. Yanga anatarajia kushuka uwanjani Jumatatu kucheza na Ruvu Shooting katika mechi ya Ligi Kuu Bara, kisha kuisubiria Al Hilal ya Sudani kwa mchezo wa awali wa raundi ya kwanza ya Ligi ya Mabingwa Afrika utakaochezwa weekend ijayo, kabla ya wiki ijayo kurudiana ugenini nchini Sudan. Kwa mwendo mpaka ulivyo sasa kwa Fiston Kalala Mayele, unadhani ataenda kuwa mfungaji bora kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia mipango yake kimataifa itatimia zaidi kwa vile ambavyo Yanga ilivyo bora kwa sasa? Maoni yako achia hapo chini, lakini pia subscribe ili wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV, na tufollow kwenye Instagram kama @jrmtitatv. Mimi naitwa Babu Ali na niko na Adam Almas, na kitu bora na kizuri sasa hivi ambacho nataka nikufahamishe mtazamaji wa J&R Mtita TV. Kama una biashara yako, fahamu kwamba kwa sasa ulimwengu wa teknolojia, biashara zaidi ni matangazo. Na ukihitaji matangazo, basi kwa sasa sehemu sahihi ya kuchagua ni J&R Mtita TV, kwa sababu sasa hivi unaweza kutangaza nasi kwa bei nafuu kabisa kwa education programs, commercial programs na sponsorship mention. Kwa maelezo zaidi unaweza kutembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram kama JR Mtita TV, Facebook J&R Mtita TV, Twitter ni JR Mtita TV, au pia kwa mawasiliano unaweza kutucheki kupitia 0745884112 au 0621081408, au unaweza kufika ofisini kwetu Mikwambe Maliasili Kigamboni. Biashara matangazo, karibu tukupazie sauti.
J&R Mtita Unisex Saloon. Tunanyoa nywele mitindo yote kwa gharama ya shilingi 2000 tu. Tunafanya scrub kwa shilingi 2000 tu. Tunasokota dread, tunaosha miguu, tunaweka magic, wave, black, bleach, facial na tunapamba maharusi. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama yetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi J&R Mtita Unisex Saloon kupitia 0745 884 112. Wote tunawakaribisha.